Lakini pia tulikuwa tuna changamoto kubwa sana katika mkoa wetu. Tunao watu wengi ambao ni madiplomats ambao walikuwa hawajasajiliwa hata mmoja. Lakini mara baada ya kupata taarifa kutoka NIDA tumeweza kuwasiliana na viongozi mbalimbali wa ngazi za juu na wameshatoa maelekezo na utaratibu unaotakiwa kupitia wenzetu wa TCRA, na leo wote wataanza kusajiliwa. Leo tumeanza na Afrika Mashariki makao makuu, tutakwenda baadaye African Court na tutakwenda pia na mechanism pamoja na wale wengine wote ambao ni diplomats wako hapa. Mahitaji yanayotakiwa ni mepesi sana, kwa sababu wao hawatakiwi kuweka alama za vidole. Wao wanatakiwa wawe na nyaraka tatu: wawe na kitambulisho cha kwao, wanatakiwa wawe na passport zao, lakini wawe pia na kitu kinaitwa NV kutoka Wizara ya Mambo ya Nje. Tumeshazijulisha mamlaka zao ili wawajulishe wahusika wote waweze kuwa na nyaraka hizo tatu na waweze kusajiliwa mara moja, ili tarehe 20 itakapofika wasiingie kwenye changamoto hii. Lakini maelekezo yangu pia sio kwa wilaya tu ya Arusha mjini, utaratibu huu tumeuweka kwenye wilaya zote mkoa mzima wa Arusha, na tumewataka viongozi katika ngazi ya wilaya mara baada ya zile siku mbili mbili au siku moja ambazo tumezielekeza kwenye kila wilaya, wao wanao wajibu sasa wa kuendelea kwa siku zote zilizobakia kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameelekeza. Lakini tumeona kuna changamoto hapa, mtu anajaza fomu, akimaliza kujaza fomu yake anatakiwa aende kumtafuta pengine mtendaji wa kijiji au mtendaji wa mtaa au mwenyekiti wa mtaa au wa kijiji au mtendaji wa kata. Tumetoa maelekezo kwamba kwa jiji la Arusha, kwa sababu usafiri ni rahisi, ni vizuri viongozi wote wa mitaa 154 katika jiji la Arusha na wao pia wanatakiwa wawe na mihuri yao katika eneo hili, ili mwananchi akishachukua fomu anajaza fomu yake, anakwenda anagongewa muhuri na kiongozi anayehusika kwa mujibu wa sheria, anakwenda kwa watu wa uhamiaji wanamkagua, na wakisharidhika sasa hatua nyingine zinaweza kuendelea kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo.
Kuna mahitaji ya kuendelea zaidi, na pia najua watu wanapata sana shida kwenye mihuri. Tumeshaelekeza watendaji wa kata kesho watafoleni hapa, lakini wakiwa wameshapata ile mihuri kuanzia zile ngazi za chini kule kwenye ngazi ya mitaa. Na pia asubuhi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kulikuwa kuna tulijaribu kusukuma kule makao makuu ya NIDA kwa ajili ya kuleta data ambazo ziko updated kidogo, maana hizi zilikuwa baadhi ya kata hazipo. Kwa hiyo haya malalamiko haya namba kutokuonekana kwa baadhi ya watu, tunatarajia kufikia Jumatano vile watakuwa wameshatuletea data, na tulikuwa tunasubiri wenzetu kutoka Kisongo sasa, sababu wameshatumiwa waje wazi update hapa ili watu waweze kupata hizo data zao.
Tupo kwenye viwanja hivi vya Sheikh Amri Abeid hapa jiji la Arusha kwa ajili ya kuendelea na kampeni yetu ya kusajili wananchi simu zao za mkononi kwa mfumo wa alama za vidole. Sisi wa kanda ya kaskazini kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameunda kamati, timu ya watendaji kutoka kwenye taasisi ambazo zinahusika kwenye zoezi zima la usajili wa laini za simu kwa mfumo wa alama za vidole. Ndani ya hiyo timu kuna sisi wa mamlaka ya mawasiliano, tunao ndugu zetu kutoka mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA, kuna uhamiaji, lakini pia kuna watu wa huduma za mawasiliano, yani mitandao ya simu. Na kwa pamoja kama kamati tuliona ni vizuri kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa tarehe ya mwisho ya kusajili simu za mkononi kwa kutumia mfumo wa alama za vidole kuwa ni tarehe 20 mwezi huu Januari. Mheshimiwa mkuu wa mkoa akaona ni vema pia tukawa na mkakati mahususi wa kuhakikisha kwamba tunazitumia vizuri hizi siku 20 ambazo Mheshimiwa Rais ameziongeza ili kuwawezesha wananchi wale ambao yumkini walichelewa kusajili laini zao za simu wapate nafasi ya kusajili. Na kwa mujibu wa ratiba tutakuwa na zoezi hili kwenye maeneo mbalimbali ya mkoa wa Arusha, lakini leo tumeanzia hapa Sheikh Amri Abeid, tutaendelea kuwa hapa, na kwa jinsi tunavyoona wingi wa watu kuna uwezekano wa kuongeza siku, maana tulikuwa tumekusudia tuwepo hapa kwa siku mbili, leo na kesho, lakini kwa jinsi wananchi walivyojitokeza kwa wingi tunaona kuna haja pia ya kuendelea kuongeza siku za kuweko hapa kwa ajili ya kuwawezesha wananchi kupata huduma aidha upande wa NIDA kwa vitambulisho au namba za vitambulisho vya NIDA, lakini pia kwa watoa huduma wetu kuwahudumia wananchi wale ambao tayari wana namba au vitambulisho waweze kusajili laini zao za simu. Lakini baada ya hapa Ratiba itaendelea pia kwenye maeneo mengine. Tutakuwepo kule Arumeru, kwenye maeneo ambayo tayari yameshaainishwa, lakini tutafika pia kwenye wilaya zote zilizopo kwenye mkoa wetu wa Arusha kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma hizi za NIDA, lakini pia kuwezesha wao kupata kusajili laini zao za simu kwa wale ambao yumkini hawajakamilisha.
Na sisi NIDA katika kuhakikisha kwamba tunafikia malengo aliyoweka Mheshimiwa Rais kwamba tarehe 20 kila mmoja ameshasajiliwa. Kwa wale ambao mpaka sasa hawajapata namba, ndani ya siku hizi mbili, kwa maana ya leo na kesho, tumewasiliana na wenzetu wa makao makuu ambao wanaendelea kuchakata namba hizo. Kwa hiyo ndani ya wiki hii watu wengi watakuwa wamepata namba zao mpaka siku ya